Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema maneno haya amesema Sayyidina Ali karamallahu wajha, maneno haya ya hikma: da sirraka baina ithnain nafsika wa rabbik wala takhaf min ithnain الرزق والموت لأنهما بيد الرحمن واحرص في الدنيا على رضا اثنين أمك وأباك واستعن بالشدائد باثنتين الصبر والصلاة واثنتان لا تذكرهما أبدا إحسانك للناس وإساءة الآخرين إليك واثنتان لا تنسهما أبدا الله والدار الآخرة. Na maana maneno haya Sayyidina Ali karamallahu wajhahu anasema da sirraka baina ithnatain, iweke siri yako baina wawili hao, nafsika wa rabbik, baina nafsi yako na Mola wako. Katika nafsi yako isende kwa yeyote ila Allah, bas aiwache peke yako moyoni na ifike kwa Mola wako. Bila shaka Mola wako hata kama hujamwambia anafahamu kila kitu, ya'lamu sirra wa akhfa wama tukhfi sudur, yote anayajua yenye kuficha vifua vyenu. Lakini unaposema kumwambia Allah kwa kujieleza na kuomba baadaye maghfira ikiwa ni kosa, na kuomba alqabul ikiwa ni jambo jema, haya yote lazima yatoke katika moyo wako iende kwa Mola wako. Lazima yaliyokuwa katika nafsi yako uyafikishe kwa Mola wako. Mema omba baraka yake na omba kabul ikubaliwe. Maovu yako omba maghfira na tauba. Lazima pawepo na tawasul, mawasiliano baina yako na Mola wako, isizidi hapo. Inapotoka nje ya hapo haitakuwa siri tena, itakuwa kashfa tena, kukashifiana na watu, huyu anamwambia huyu na huyu anamwambia huyu. Na ikiwa jema hata likafika kwa kila mtu, pia inaweza kapunguza thawabu zako au ikaondosha kabisa. Wala takhaf min ithnain, wala usiogope kutokana na mawili, rizq wal maut. Usiogope riziki, usiogope mauti. Kwa nini? Liannahuma biyadi rahman, kwa sababu vyote viwili viko katika mikono ya mwingi wa rehma, na ikiwa yeye ni mwingi wa rehma Rahman, basi hakuna cha kukufanya uogope. Kwa rehma zake atakupa riziki yako, kwa rehma zako mauti yako yatafanya yawe mema, pindipo wewe ukijirekebisha katika mambo yako. La ikiwa ujali, unakwenda unaishi kama mnyama anavyoishi, basi lazima utakuwa unaogopa. Unachukua fursa ile rahmani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye mwingi wa rehma, kwa hivyo ufanye maovu wewe na kumghadhibisha Mola alafu kisha utegemee mema? La, wallahi. Rekebisha mwendo wako, nena na tenda, nena na tenda kila lilokuwa jema, halafu mwachie Mola wako. Huwa Rahman fi'lan, riziki atakupa na mauti yako yatakuwa ya kufurahisha inshallah. Wahris fi dunya ala ridha ithnain, na ujitahidi kama iwezekanavyo duniani unapoishi kuwaridhisha wawili, ummaka wa abak, kuwaridhisha babako, mamako na mamako na babako, wazee wawili. Wastain bishadaid bithnatain, na tegemea nikusaidie unapokuwa katika shida, katika tabu, mambo mawili, Asabr wassala, subira na sala. Naam, wastainu bisabri wassala. Hii aya imesema, yani itegemee ikusaidie. Subra na sala ndio mambo ambayo yatakayokupa msaada mkubwa katika shida zako zote. Halafu anasema wasnatani la tadhkurhuma abada, mambo mawili usiyataje kabisa, yasahau, tenda uache, usahau, usipekue pekue ukataka kujua nini result yake. Ihsanuka linnasi, wema wako uliofanya watu, fanya basi uache, wala usionyeshe kama wewe umemfanyia mtu wema, ondoka kama kwamba hujafanya kitu. Kwa hiyo umefanya kwa ajili ya Allah, mwachilie Allah kupe thawabu zake. Ukianza kuchokoa chokoa na kutaka kujua nini result yake kutokana na ile jambo jema ulilofanya, huenda ikakupunguzia thawabu. Fanya ihsan kwa watu, wafanyie wema watu, ukisha usahau, usije ukaomba kitu badala yake. Sasa mimi nakumbuka nilikufanyia hichi na hichi na hichi, naam, taibu unataka nini? Mimi nilitaka sijui kama unaweza kunisaidia na wewe kawaida. Ala, sasa ile ihsani uliofanya kwa kutegemea kwamba leo utataka msaada kwa mtu, endapokuwa kuna haja ya kutaka msaada, hapa jambo jingine, hakuna kumwendea yule uliomfanyia ihsan. Naam, kwa sababu pia ni haki yako wewe kufanyiwa wema kama ulivyofanya. Hal jazao ihsan ila al-ihsan? Naam, hakuna malipo ihsan ila ihsan, ikiwa kwa mwenzio binadamu au ikiwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala anakupa ihsan, na ihsan ya Mola si ndogo. Kwa hivyo thawabu yake inakuwa kubwa sana. Kwa hivyo usiyataje mawili haya, ihsanuka linnas, kuwafanyia wema watu, uyasahau, imeshapita, imeshakwenda kwa hiyo. Ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, utaikuta tu unaotanguliza kwa Allah utaikuta kwake huko inshallah. Na la pili, wa isaatu al-akharina ilaik, na uovu waliokufanyia watu wewe usahau, pengine ule kajuta na anakuombea dua, na wewe uliofanyiwa vile ujue kusamehe, bal yafu wal yasfahu, usamehe usahau. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hampendi Allah kughufirieni dhambi zenu? Na ndio hapo unaposahau inakuwa uzuri kwako. Yule aliyokufanyia ubaya pengine anatajirekebisha na Mwenyezi Mungu anakupa thawabu. Na pia usisahau mambo mawili pia, Allahu darul akhirah, usimsahau Allah kila wakati unamkumbuka na kuomba maghfira, na darul akhirah usisahau kuna akhira huko.